Naam bwana, hatimaye baada ya siku kadhaa au miezi kadhaa kupita, maana tunafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vili trend sana hapa town ni story ya Ommy Dimpoz kufukuzwa kazi na GSM. Tunafahamu kwamba Ommy Dimpoz yeye ndo alikuwa kama the plug. Nikisema the plug ni mtu ambaye alikuwa anawakutanisha wasanii wa mziki wa Bongo Flava na boss GSM kwa ajili ya kupata madili, kuimbia Yanga, kupromote brand za GSM na vitu vingine kama hivyo. Lakini jambo ambalo lilikuja lika trend ni kwamba inasemekana kwamba kuna makosa ambayo Ommy Dimpoz aliyafanya. Kuna wengine walisema kwamba kuna maneno ambayo aliyazungumza katika kulikuwa kuna event ya klabu ya Yanga ikiwa imeshirikiana na CCBRT, alafu yeye Ommy Dimpoz akazungumza vitu ambavyo havikuwa na busara, hususan akiwa yeye kama shabiki wa Simba. Kuna maneno fulani hivi ambayo hayakuwa mazuri, lakini pia kuna wengine wanasema kwamba ni mambo ya ndani kidogo, mambo ya kifedha. Kuna vitu fulani hivi Ommy Dimpoz anataka kupiga cross, ambapo at the end of the day ndio ikamcost kwamba akafukuzwa kazi pale GSM. So kwa kifupi ni kwamba story ya Ommy Dimpoz kufukuzwa kazi GSM ni moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana. Umeona eh? Lakini Ommy Dimpoz mwenyewe hakuwahi kuzungumzia hilo swala wazi, lakini pia hata GSM pia the same hakuwahi kupata hiyo fursa ya kuzungumza, kama unavyoelewa kwamba GSM sio mzungumzaji sana kwenye mambo ya media especially. Umeona eh? Sasa huku upande wa Ommy Dimpoz yeye ni mzungumzaji na hajawahi kulizungumzia hilo swala, lakini this time around bwana ni kwamba amepata hiyo nafasi na ameweka wazi Ommy Dimpoz kwamba bado yeye anafanya kazi GSM na ile ni familia yake. Ommy Dimpoz ameweka hilo swala wazi kwamba yeye bado ni mfanyakazi wa pale GSM na GSM pale ni familia, na pia vile vile ametilia mkazo akidai kwamba hivyo vitu havijawahi kuwa confirmed, ni mambo tu ambayo yamekuwa yakizungumziwa huko mitandaoni, watu wasiamini. Yeye bado yuko pale anaendelea kufanya kazi, na pia vile vile amesema kwamba bosi wake huyo GSM ni mtu ambaye ana roho nzuri sana, na hata yeye pia Ommy Dimpoz hajawahi kuzungumzia au hajawahi kuweka wazi kwamba eti ameacha kufanya kazi. Kwa hivyo vitu havina ukweli wowote, yeye bado ni mfanyakazi kama head of creative department katika kampuni hizo za GSM. So hicho ndo kitu ambacho Dimpoz amekizungumza. Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.